Habari precious viewers, nimerudi tena na story hii ya Elizabeth Michael na Hamisa Mobeto. Hii story ilikuwa imeenea, nilikuwa nimepotezea, lakini nimeamua kuileta. Sasa mimi yani hapa nashindwa kuelewa nini ambacho kilitokea mpaka wakachukuliana sijui nini, lakini nitaelezea kulingana na ambavyo story imeenea na kuandikwa kwenye magazeti. Hamisa alivyoulizwa kwa mujibu wa magazeti, yeye alisema tu kwamba anamwachia kila kitu Mungu. Kwa hiyo jibu lake ikaonyesha kama vile labda ni kweli amechukuliwa mtu wake na Eliza. Sasa hapa ambapo mimi ndani bado nashangaa ni kwamba kwa nini huyu Elizabeth Michael kama ni ukweli amemchukua, kwa nini yeye ni kazuri? Ndio huwa ni kana mwili kama katotototo hivi kafupi nini, lakini ni kazuri. Kwa nini kasipate mtu wake mpaka kaende kakachukue waume za watu? Maana miezi michache iliyopita kalikuwa tena na skendo nyingine, kalikuwa kanatembea na mume wa mtu kisirisiri, na ilikuwa ijulikani mpaka yule mwanaume alivyofariki, ndio ikawa imejulikana. Alafu baada ya hapo tena ndio hii tena nyingine imekuja. Kwa kweli sasa, yani kwa nini yani wasichana tena ukuta ni msichana, wasichana wazuri, kwa nini hawaji, yani hawana ile kitu ya kujiamini kwamba bwana, mume wa mtu anakuja anamfuata namwambia mimi ni mzuri sana, mimi ninajiamini, nina uwezo wa kumpata mtu wangu peke yangu, sitaki mambo ya kushare. Lakini wenyewe eti wanaambizana kabisa, siku hizi mjini huwezi kuwa na mtu wako peke yako, lazima ushare. Yani Dar es Salaam si wasanii si hao mabinti wa kawaida wamekuwa kama machangudoa. Anataka leo awe huku, kesho huku, afu yani wanataka yale mambo ya juu juu sana, wakati yani hata shilingi 100 hana. Kwa hiyo yeye anachofanya ni kuvizia hivyo vibabu, hiyo sijui mijizee wanaita. Anaenda anavizia hao, akikosa basi anavizia waume wa watu ambao tayari wana wake zao, yeye ni mradi tu apewe hela. Na hao vijana ambao wana pesa pesa hapa Dar es Salaam, yani ndo kabisa, yani wanataka kila mwanamke, wanapenda umaarufu, wanapenda kila kitu. Mfano kama huyu mtu wa Hamisa, yani hata sikuwa namtegemea kuwa na maskendo skendo, kwa sababu yani kwanza ana ule muonekano fulani hivi wa kilugaluga, yani hajakaa kiblazameni kwamba hata ukisikia issue kama hii hautashtuka. Yani kuna jinsi amekaa kama mtu ana heshima fulani. Kwa kweli hii inatia aibu. Wadada, inabidi nyie wenyewe ndo mbadilike. Mkiacha nyie na wanaume wataacha. Na kufuata mwanaume na mtu wake unampiga stop. Alafu haya mambo haya, mdada akiulizwa anatoka na nani, yuko kuna uhusiano na nani, anasema sina, kumbe anaye. Au anasema siwezi kumtaja huyo. Basi wengi wao anakuwa anasubiri tu aibe mtu fulani, au anatembea na mume wa fulani, au wote wanajifanyaga wasiri wasiri wa mahusiano yao. Wewe unajiheshimu na ni mzuri, hata kukaa na post post video unajifanya wewe ndo wewe ndo kazuri. Jamani, huo uzuri hauliwi eh? Ufikie sehemu ubadilishe mfumo wote wa maisha yako. Haya maisha haya ya kukaa kutegemea tegemea wanaume wa watu, yani wewe ukaji ukapata mwanaume wako kila siku unangoja kuiba wenzako. Tabia mbaya, mbadilike, mnatia aibu. Lakini vikiposti video vinajishaua, mapozi pose kwamba tu wao ni wazuri. Mzuri mbona una mwanaume wako mzuri, unangoja tu wanakushare share, wanakurusha rusha kama mpira. Acheni hizo, mbadilike. Okay, kwa leo naishia hapa. Weka comment hapo chini, changia kuhusu hii story kama unaijua kiundani zaidi. Weka comment hapo chini. Precious Channel watapitia comment zenu na zitanifikia. Asante, endelea kuwa nami kwa mastori zaidi ya town. Bye.